A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, leo tutaleta dawa ya maradhi ya sukari ama yani dau sukari, manake dawa ya maradhi ya sukari, yani gonjwa la sukari, dawa yake ni ipi? Lakini hii dawa kumbuka ya kwamba tutaitoa ndani ya nini? Ndani ya kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala ambayo ni Qur'an. Kwa hiyo sikiliza vizuri, na baada ya hapo inshallah, kama una mgonjwa wa aina hiyo, basi inshallah utamfanyia tiba ya maradhi ya sukari kupitia ndani ya Qur'ani. Na kama ni wewe mwenyewe ndio una shida hiyo, basi inshallah utafanya mpaka Allah tabaraka wa taala atakapokupatia shifa. Naam, anasema mtunzi wa hiki kitabu cha Minnatur Rahman, taqra sabahan ala litar wa nisfu maa, yani utasoma asubuhi katika maji lita 1.5, yani katika maji ambayo yatakuwa ni lita 1.5 utasoma katika hayo maji Fatihatu sab'a marat, utasoma Suratul Fatiha mara saba, bimaana usome Suratul Fatiha mara saba. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Kwa maana hiyo uisome mara saba. Alafu ukimaliza hapo, wa akhiru surati Yasin, maana yake utasoma na akhir, yani aya za mwisho za surati Yasin, ambapo kuwa ni aya ya kutoka aya ya 78 mpaka aya ya 83 inayoanza kwa kusema وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Hizi aya hizi utazisoma mara saba, bimaana uanze aya ya 78 mpaka aya ya mwisho ya surati Yasin ambayo ni 83. Utazisoma mara ngapi? Mara saba ndani ya hayo maji. Baada ya hapo, watashrabu kubu maa qabla madha, qabla at-ta'am, na utakunywa maji hayo ambayo kuwa utakunywa kabla ya kula chakula. Maana unaweza ukanywa yale maji kabla ya kula chakula, walbaki yashrabu khilali al-yawm inshallah, manake na yaliyobakia atakunywa katika siku ile yote nzima. Manake kila asubuhi kabla hujala chakula, basi unywe gilasi mbili au gilasi moja ama gilasi ngapi katika kunywa. Manake yale maji unakunywa kwa wingi mpaka maji yale lita nzima, lita 1.5 yamalize. Na hii utakuwa unaifanya mpaka pale ambapo utakuta kwamba wewe sasa hivi sukari yako imeshakaa katika kiwango. Lakini pia kwa kuchukua katika hali ya tahadhari mzuri ya kutumia dawa hii, basi pia ni kutumia kwa muda wa siku 5, halafu ukafanya kipimo ukaangalia kama itakuwa imeshashuka vile inavyotakiwa, basi inshallah utaacha. Haijashuka basi utaendelea tena kwa muda wa siku 5.
Mpaka pale ambapo itakuwa sukari yako imeshakaa sawa, na hapo biidhnillah tabaraka wa taala, manake tiba hiyo itakuwa imefanya nini? Imeshafanya kazi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kumbuka hii ni tiba ndani ya Qur'ani, na zaidi tunaingia katika Qur'ani. Kwa hiyo tumia Suratul Fatiha, tumia Surat Yasin katika aya za mwishoni, na kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kama una tatizo la sukari, basi tatizo lako hilo litapata msaada wa Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa mimi niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.